Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni tarehe 26 mwezi April, rapper Drizzy Drake aliununua mjengo unaomilikiwa na Robbie Williams kwa dola za Kimarekani milioni 75, na huu ndio mjengo wake mpya kwa sasa. And last week kipindi ambacho alitajwa msanii huyo kwamba yupo Sweden, na kuna kipindi pia akaonekana Ibiza kila bata, kumbe ndio hiyo hiyo weekend siku ya Ijumaa. Kuna kijana mwenye umri miaka 23 aliyovamia mjengo huo uliopo huko Los Angeles, California. According to TMZ, wameripoti taarifa hii na kusema kwamba kijana huyo alionekana kwenye mazingira ya swimming pool ya mjengo huo wa kifahari wa Drake, na hapo ndipo maofisa wa usalama wakaitwa, na kisha walipofika eneo la tukio wakamkamata na kumtia nguvuni, na baada ya mahojiano kumfanyia kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 akasema kwamba alikuwa kwenye mjengo wa Drake akimgojea arejee nyumbani akutana naye, kwa nini baba yake mzazi, yani Drake mwenye umri wa miaka 35 ni baba mzazi wa kijana huyo mwenye umri wa miaka 23. So na licha ya maelezo yake bado anashikiliwa na LAPD, yani Los Angeles Police Department. Na kutokana na taarifa hii kuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari baada ya TMZ kuiripoti, reaction ya mashabiki imekuwa ni tofauti kidogo. Inawezekanaje kijana mwenye umri wa miaka 23 kudai Drake ni baba yake mzazi? Bado uchunguzi unaendelea juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea kwenye mjengo wa Drake kumhusisha kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 kudai Drake ni baba yake mzazi. Chochote kitu ambacho kitaendelea kuwahusu wawili hawa nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Manager Man.